Maisha yako yamefika mwisho. Najua unatamani kuwa tajiri wa kwanza dunia nzima, lakini hufikiri kuwa wa kwanza mbinguni kwenye uzima. We. Najua unatamani kwenda Amerika Kusini, najua hilo, lakini hujatamani kwenda kwa Mungu mbinguni, hatari hiyo. Mwenzangu, unatamani kupata maisha mazuri kwa raha zako, lakini hufikiri kujua ni nini hatima ya roho yako. We. Naona unahangaika kwa hali na mali kutaka umaarufu, lakini hufikiri kuhangaika kupata utakatifu. Mbona unaona fahari kupika machungu wengine waangamie, lakini hufikiri kunena maneno ya Mungu waokolewe. Pole, pole mama, pole, pole mama, shetani anakutamani. Pole mama, hujui unaloliwaza. Pole mama, shetani anakutamani. Pole mama, kiburi kinakudanganya. Pole mama, unadhani Mungu amechanganyikiwa kama wewe. Pole, hukumu iko pale pale, kiama iko pale pale, jehanamu iko pale pale, mauti iko pale pale. Hukumu itachukua mkondo wake na wewe umekwisha. Tabasamu la mama, kufurahi kuona mawindo. Tumia akili yako vizuri, basi mama, jipange sawa sawa. Simama, jipange sawa sawa. Simama, jipange sawa sawa. Simama, jipange sawa sawa. Je, filosofia ya Mungu kwa habari ya hukumu ya dhambi na ule ufufuo wa wafu na kusema imepitwa na wakati, au ni upumbavu wa mwanadamu na ujinga wake? Mawazo ya Mungu ni thabiti, akili zake hazichunguziki, teknolojia yake iko juu sana, imeshinda zote. Pole, pole mama, pole, pole mama, shetani anakudanganya. Pole mama, shetani anawinda roho yako. Pole.
Ladies and gentlemen, nimegosa na banki magona wane ni washukuruni kwa moyo mkunjufu uliowapa attention ya kuangalia show ya Orijino Komedi. Msilete mambo gani?
Mambo ya